Wewe nani?
Nimemwacha Rita, simtaki, simtaki. Ameharibu kazi zangu, ameharibu kazi zangu. Kila siku ni kuomba tu, ameniharibia kazi zangu.
Wewe nani?
Simtaki, narudisha mavitu yake, abebe, aondoke na hiyo
Who are you?
Wewe nani?
magari yake na nyumba yake na watoto wake.
Who are you?
Oh, simtaki Rita.
Sawa, wewe nani?
Mimi nilikuwa mtumishi wake. Eti mimi nikaa nasimama madhabahuni. Kumbe huyu Rita anampenda Mungu, mimi sijajua vizuri. Nikaa napokea sadaka zake, lakini mtoto ana sadaka za moto zimenikomesha. Nimerudisha mali zake, sitaki hata moja. Sitaki, sitaki, simtaki Rita wala watoto wake. Nimewaachilia, niko zangu huku, niko zangu huku, huko sijui wapi hata ninakoenda hata sijui. Lakini Rita,
Kwa hiyo wewe ulikuwa ni mtumishi, unajifanya mtumishi uliyemkamata huyu Rita.
mimi nilikuwa mtumishi wake, naye alikuwa anakuja kanisani kwa moyo wake wote akimtumaini Mungu wake. Kumbe huyu Rita bwana anamjua Mungu tangu zamani, mimi sijui.
Kumbe wewe ni nani? Wewe ni nani uliokuwa unamtaka Rita?
Mimi ni mtumishi wake, nilikuwa mtumishi wake.
Ni wa Mungu aliye hai au ni wa shetani?
Nilikuwa nimeshika mengi. Oh.
Sema vizuri. Ilikuwa mtumishi wa upande gani?
Mimi ni mtumishi wa nguvu za giza.
Oh.
Oh, nimemtesa Rita, lakini Rita anampenda Mungu.
Kwa nini mnamtumikia shetani badala ya Mungu aliye hai?
Oh, sijui nahangaika nini, hata sijijui. Sijui hata ninachohangaikia. Ila Rita ni mtumishi wa Mungu.
Sasa ndio ukashika uchumi wake.
Rita nikavuruga uchumi wake, elimu yake anayo, mtoto ana akili huyo, sijai kuona akili yake, nikaivuruga vuruga, nimevuruga maisha yake, lakini kila nikienda naungua narudi tena, naungua narudi tena. Rita ana watoto wenye akili, ana kijana wake mtumishi wa Mungu.
Sasa hapo umekaa wapi?
Oh, hapa nilipo kwa Rita nimekaa kwenye akili yake, kwa sababu ana akili sana Rita.
Kwenye akili yake.
Nimekaa kwenye akili yake, lakini namwachilia.
Kwa nini?
Usiniguse, no, usiniunguze, usiniunguze, naachilia fahamu za Rita, naachilia.
Nitazame, nitazame hapa. Nitazame.
Look at me.
Nitazame. Nitazame.
Look at me.
Nitazame. Bye bye. Bye bye. Kwa jina la Yesu. Pe Yesu makofi.
That was the evil spirit being manifesting from this lady and the man that was claiming to be a servant of God but was not a servant of God. That get up, you're free.
Inuka mama, uko huru.